Kwa jina naitwa Edson Muzipila, ni mwanataaluma ya pharmacy. Na tunapenda sana katika jukwaa letu hili tumelianzisha tukiwa na nia na malengo na madhumuni makubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya afya, lakini ni juu ya magonjwa sugu, kinga ya magonjwa sugu. Na katika mfululizo wetu wa vipindi vitakavyoanza hivi punde, sio muda mrefu, tutaeleza magonjwa sugu ni yapi na yasababishwa na nini. Kwa hivyo niwaombe tu kwamba ndugu wananchi, ndugu wa Tanzania, sasa tumejitoa na sisi kwa sababu ya taaluma yetu, tuliapa kufanya kazi kuisaidia jamii. Tunahakikisha sasa kwamba watu wanapata elimu sahihi juu ya magonjwa sugu, kwa sababu magonjwa sugu haya yamekuwa ni changamoto, ni mzigo mkubwa katika jamii tusipojikinga na haya magonjwa. Kwa hivyo sasa sisi tunaamua kufanya hii kazi kama sehemu yetu ya kujitolea na kama sehemu yetu ya kuwajibika, kwa sababu ni wajibu wetu kama wataalamu wa afya kutoa elimu hii ili jamii iwe sahihi zaidi. Kwa hivyo ni kukaribisheni, tutafuatilia pamoja na tutapatikana katika YouTube channel. Tunapatikana kwa jina la AnzaCare. Ukibonyeza pale kwenye YouTube channel AnzaCare utakutana na AnzaCare hii ambayo sasa tutajikita katika kuelimisha jamii. Tutaelimisha na tutatoa ufumbuzi na tutafanya mambo mengi zaidi. Lengo letu kila mtu apate kujua magonjwa sugu ni yapi na jinsi gani anaweza kujikinga na haya magonjwa ili aweze kurefusha maisha yake. Twende katika utaratibu ambao tutaijenga nchi yetu, tutajenga taifa, tutakuwa na nguvu kazi iliyo imara, inaweza kufanya kazi masaa 24 ili kujenga uchumi ulio imara. Asanteni sana, karibuni tuweze kufuatilia mafunzo haya. Elimu hii ni ya bure, kwa hiyo fuatilia katika mitandao. Tutakapofika kule mbele, tutakuwa pia na flash na tutakuwa na audio kwa ajili ya haya mafunzo. Utakapohitaji utatupigia kwa namba ambazo tutakuelekeza hapo baadaye. Karibuni sana. Next week, wiki ijayo tutaanza mfululizo wa vipindi hivi. Tutapatikana katika YouTube channel na mitandao mingine ya kijamii. Asanteni sana, karibuni nyote, tujenge nchi, tujenge afya zetu zilizo imara. Asante.